Kitu gani ambacho ulikuwa unakimisi sana kutoka kwake?
Kitu ambacho nilikuwa nakimisi sana kununa. Kuna siku ana moto kuanzia asubuhi mpaka jioni ananuna tu. Mimi nilikuwa na miss hivyo vitu. Nilikuwa na miss sana hivyo vitu. Kwa hiyo kuna hiyo kununa. Kuna siku akiamua na fly tu kuanzia asubuhi mpaka jioni anafurahi, yeye anafurahi tu. Kwa hiyo mimi nikimwangalia basi napenda sana vile vitu. Lakini tangia nimebadilisha badilisha wanawake zaidi ya watatu, wanne, watano, sijaona mwanamke wa kumfikia huyu. Nimefurahi kutukutanisha kwa sababu nilikuwa nawaza hivi unavyoniona mimi, huu si mwili wangu. Mimi nilikuwa nakonda kwa ajili yake. Nilikuwa nakonda kwa ajili yake. Kiukweli mimi nilikuwa ni mnene bro. Mimi nilikuwa ni mnene mtangazaji.
Ulinenepa zaidi hapo.
Nilinenepa zaidi hapo, nimekonda kwa ajili yake kwa sababu kila mwanamke nitakaye kuwa naye bado hisia zote zinarudi kwake. Wale wanawake weupe wanachanganyaga tu, mbona hata si watamu. Wanakuwaga tu kama nyoka hivi, wanakuwa badi badi kama nyoka, lakini nimemiss mke wangu. Wanawake weusi bwana wana mambo yao kikweli, wanawake weusi wana mambo yao, ni watamu, ni wazuri, ni wataratibu, ni wapole. Ila usiwachokoze tu, ni wakali pia.
Kwa sababu umelijua kosa lako na umekuja kuniomba msamaha, nakupa masharti haya mawili. Kama unanitaka yule niliye naye, kwani umenikuta hapa nimechuja? Nimemuona.
Mbona geukia huko?
Si nimemuona.
Geukia huko pembeni. Geukia pembeni.
Nimemuona.
Bwana unamuona?
Mimi nimemuona jimbo langu liko vizuri tu, wala halina matatizo yoyote.
Uzidi bwana, unaamua tu hata kile kitu unakipenda, unaamua tu achane nacho ili ukatafuta amani sehemu nyingine. Amani ni kitu bora sana kwenye maisha kuliko kitu chochote. Kwa nilivyoona mbona hamna amani, hakuna yani
Kashindwa.
Nikashinda, nikaamua tu niondoke, nikaanze maisha yangu mengine kwa sababu huenda hakuwa riziki yangu. Hivyo, kwa nikaamua tu kwenda kuanzisha maisha yangu mengine. Mimi simpendagi mtu kwa sababu ya kitu fulani. Kwa mfano eti nimpendee labda uzuri wake au HB wake. Ipo siku uzuri utaisha. Je, sitompenda kwa sababu uzuri wake umeisha? Umeona? Mimi nilimpenda tu jinsi alivyo kwa sababu alikuwa ni mtu mwaminifu, alikuwa ni mtu mwenye mapenzi yale ya kweli kabisa mara ya kwanza ile. Alikuwa ni mtu ambaye yani huwezi kumdhania kwamba atakuja kubadilika. Ehe, mimi nilimpenda bila sababu.
Mimi nilikutana naye tu kanisani. Nilikutana naye kanisani, nikamwomba namba yake ya simu, ndipo ndo tukaanza kuapproachiana, nikaanza kumapproach na yeye alinikubali na yeye alinipenda sana na mimi nilimpenda pia. Ona wala hajachuja, ni yuko vile vile.
Hajachuja.
Hajachuja kabisa, bado peace kali, jimbo linaeleweka. Umefanya kitu kizuri sana kutukutanisha kwa sababu nilihangaika sana kwa hii miaka mingapi niweze kuunganishwa na huyu mke wangu tuweze kurudiana tena. Nilienda polisi.
Umemsikia?
Nimemsikia.
Mnyali lakini hapo nakuona mnyali.
Naona kana anabweka.
Anaweka. Lakini hizo sound vipi? Ulikuwa hujazimisi?
Hapana, nilikuwa nishamsahau.
Sawa. Bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel yetu? Kama kawaida kazi yetu ni kusogeza taarifa, na siku ya leo nimekutana na hawa watu wawili ambao mnawatizama. Kitu kikubwa ni kwamba hapa kulikuwa kuna ugomvi na bado upo ugomvi mkubwa tu ambao unasababisha kutokuelewana kwa upande wao. Kuna jamaa huyo atajitambulisha jina lake anaitwa nani, lakini pia yeye ndio chanzo cha kuwakutanisha hapa. Nimetumia nguvu kubwa sana kuweza kuwaweka pamoja. Hao walikuwa ni wapenzi, lakini pia walidumu kwenye mahusiano zaidi ya miaka 2. Chanzo ni nini hadi wakaachana, tutaweza kufahamu kutoka kwao baada ya mimi kupewa story nzima. Nikaona sio kesi, nikampigia dada huyu ambaye nimetumia nguvu kubwa sana kuweza kumleta awe pamoja na huyu jamaa, kwa sababu huyu jamaa muda wote alikuwa yupo free kuweza kuongea naye, kwa sababu yeye ndo mwenye kosa, na chanzo kikubwa ni kwamba yeye ndo aliyesababisha hadi mahusiano yakawa yana utifuano tofauti tofauti. Mambo vipi?
Poa.
Kwema.
Kwema.
Mambo vipi?
Mambo fresh kabisa.
Uko poa eh?
Mimi niko poa tu, niko poa sana.
Okay. Nadhani umemuona.
Nimemuona jimbo langu.
Umemuona eh?
Nimemuona.
Okay, vipi? Umemuona?
Nani?
Si huyo ambaye upo naye karibu?
Nimemuona.
Mbona geukia huko?
Si nimemuona.
Geukia huko pembeni. Geukia pembeni.
Nimemuona.
Bwana, unamuona?
Mimi nimemuona jimbo langu liko vizuri tu, wala halina matatizo yoyote. Liko poa.
Hivi mara mwisho kumuona ilikuwa ni lini?
Mara ya mwisho nadhani tuna mwaka kabisa.
Na mwaka.
Tuna mwaka kabisa mara ya mwisho nimuone, ila tangia tumeachana tuna miaka zaidi ya 2.
Kwa ni zaidi ya miaka 3.
Zaidi ya miaka 3 nadhani. Kitu kama hicho yani. Nimemisi sana. Nimemisi sana mke wangu jamani.
Unajisikiaje kukutafutia hadi ukawepo hapo? Maana nimetumia nguvu kubwa sana hadi kumleta hapa.
Mimi najisikia vizuri mtangazaji, ulichokifanya ni kitu kikubwa sana kutuweka pamoja siku ya leo. Ina maana hata Mungu pia atakubariki tu, maana da mke wangu mimi nampenda sana. Yeye nampenda kutoka moyoni.
Umeniforce kwa asilimia kubwa niweze kumtafuta, lakini haikuwa kazi ndogo. Nimehangaika sana kumshawishi hadi ukamwona hivi kwa mara nyingine tena. Nadhani nimetumia kazi kubwa sana.
Mimi ndio maana nimesema tu Mungu akubariki tu, ulipopungukiwa Mungu atakuongezea, kwa sababu mimi ni mke wangu nilikuwa na ugomvi naye na shida kubwa ni mimi sio yeye. Si unajua mambo ya wanaume tena, mara huku mara huku. Sasa mwanamume kukaa na mke mmoja inakuwa ni shida. Lakini nimejifunza kutokana na makosa yangu.
Okay, hapo hapo nataka tufahamu mapenzi yenu yalianzia wapi na yalikuwaje? Kwanza kabisa nataka ulifahamiana naye vipi?
Mimi nilifahamiana naye tu, si unajua Mungu anaweza kukubariki sehemu yoyote. Mimi nilikutana naye tu kanisani. Nilikutana naye kanisani, nikamwomba namba yake ya simu, ndipo ndo tukaanza kuapproachiana, nikaanza kumapproach na yeye alinikubali na yeye alinipenda sana na mimi nilimpenda pia. Ila unavyojua tu mambo ya shetani, shetani anajinua sana. Kuna mwanamke tu huko nje alikuwa anadanganya danganya. Ikatokea mpaka muda tukavurugana na mke wangu, na mke wangu yeye alikuwa anaona zile message alikuwa hapendi, na alikuwa ananiambia kabisa hizo message sizipendi.
Sawa, tusiongee sana, turudi kwanza kwa dada yetu hapa. Vipi? Umemsikia mwenzako?
Nasikia.
Umemsikia?
Yes.
Okay, kabla tujafika mbali sana, hebu ondoa kwanza kinyongo chako ambacho unacho. Nahisi sasa una machungu kweli kweli. Yaani ninavyokuona naona kabisa hata machozi yako yani huenda yakawa karibu.
Hamna, kawaida tu.
Okay, wakati hamjaachana na wakati mnaishi pamoja, tunataka tufahamu mapenzi yenu yalikuwaje, mahusiano yenu yalikuwaje?
Kwa mara ya kwanza mahusiano yetu yalikuwa tu vizuri, tulikuwa tunaishi na amani kabisa. Ila kadri muda unavyozidi kwenda ndo mwenzangu alikuwa anabadilika ndani. Yaani yale mapenzi akawa anapunguza. Siku hadi siku, siku hadi siku. Nikimuuliza mwenzangu vipi, anakuwa mkali, anakuja juu, hatoi sababu za msingi. Sasa ikabidi nifuatilie tatizo ni nini. Najua mimi kama mama, mimi kama mwanamke, najua kuna tatizo liko hapo.
Okay, sawa. Tunaongea huku na kwenda, tutaenda tena. Tunataka tufahamu kitu ambacho ulimpendia huyu jamaa. Kitu gani ambacho kilikuwa cha kwanza kabisa kusema nahitaji kuwa naye?
Kwanza mi simpendagi mtu kwa sababu ya kitu fulani. Kwa mfano eti nimpendee labda uzuri wake, HB wake. Ipo siku uzuri utaisha. Je, sitompenda kwa sababu uzuri wake umeisha? Umeona? Mi nilimpenda tu jinsi alivyo, kwa sababu alikuwa ni mtu mwaminifu, alikuwa ni mtu mwenye mapenzi yale ya kweli kabisa mara ya kwanza ile. Alikuwa ni mtu ambaye yani huwezi kumdhania kwamba atakuja kubadilika. Ehe, mi nilimpenda bila sababu.
Kwa vile wewe ulifuata ukaamua kumpenda tu vile ambavyo alikuwa anakuoneshea yale ambayo alikuwa yanafanya. Kwa vile wewe ulifuatwa, uliamua kumpenda kwa sababu alikuwa anakuoneshea vile vitu ambavyo alikuwa akivifanya.
Kwa sababu Ni mtu ambaye ulikuwa ukimwambia kitu anakitekeleza, ukimwambia shida yako hapo hapo anaitekeleza. Yaani ni mtu ambaye alikuwa anabeba matatizo yangu kama yake. Ehe, ndo maana ikawa rahisi sana kumpenda, yaani nilimpenda sana.
Mmedumu kwenye mahusiano zaidi ya miaka 2, lakini mkaachana, ibilisi akatokea, na sasa hivi mna mwaka mmoja toka atokee ibilisi. Ulikuwa unaishi vipi baada tu ya kuachana naye, na ni nani aliyemwacha mwenzie?
Mimi unajua uvumilivu unapozidi bwana, unaamua tu hata kile kitu unakipenda, unaamua tu uachane nacho ili ukatafute amani sehemu nyingine. Amani ni kitu bora sana kwenye maisha kuliko kitu chochote. Kwa nilivyoona mbona hamna amani, hakuna yani,
Ukashindwa.
nikashinda nikaamua tu niondoke, nikaanze maisha yangu mengine kwa sababu huenda hakuwa riziki yangu. Hivyo, kwa nikaamua tu kwenda kuanzisha maisha yangu mengine.
Okay, kaka, unamwona mwenzako
Mimi nimemuona wala hajachuja, ni yuko vile vile.
hajachuja.
Hajachuja kabisa, bado peace kali, jimbo linaeleweka. Umefanya kitu kizuri sana kutukutanisha, kwa sababu nilihangaika sana kwa hii miaka mingapi niweze kuunganishwa na huyu mke wangu tuweze kurudiana tena. Nilienda polisi, polisi wanachosema na wao hawakielewi. Nimeenda ndugu zangu wampe ushauri huyu binti aweze kurudi nyumbani, imeshindikana. Kwa hiyo hivi nilikuwa na mpango kama na wewe utashindwa, basi niliachie tu bunge linibembelezee mke wangu arudi, jimbo langu lirudi.
Okay. Umekaa kwa mwaka mmoja pasipokuwa na mpenzi wako ambaye inaonekana kwamba mkono anapendana sana, na wewe na wenyewe anavyoongea ni kwamba kuna kitu ambacho kilikuwepo na anakukubali hadi leo. Ninavyomuona mimi naona bado anakupenda, kwa sababu angekuwa akupendi sidhani kama angeweza kufika. Mimi nahisi haya mambo yote yataweza kuisha hapa, lakini pia utaweza kufly sana kwa kile kitu ambacho tumekifanya siku ya leo. Kwa mwaka mmoja wewe ulikuwa kwenye mahusiano mengine?
Hapana, ni ngumu sana kuwa na mwanamke ambao hujamzoea, ni ngumu sana. Kwa hiyo hata kama nikiwa kwenye mahusiano mengine ni basi tu huku nikiweza kumtafuta mke wangu. Nampenda sana mke kwa sababu tushazoeana kwa mambo yote na kwa issue zote tumeshazoeana. Kwa hiyo yani kuanzisha kwenye mahusiano mengine na kukaa naye mke miezi miwili miezi mitatu ni ngumu. Lakini huyu nilikuwa naweza tabia yake pia. Nikifurahi vile anavyocheka, kuna siku anajinunisha siku nzima, hawezi yani hivyo yani nilikuwa nafurahi sana hivyo vitu. Nataka kama virudie tena. Kwa hiyo
Wakati mmeachana kwa mwaka mmoja ambao unasema, kitu gani ambacho ulikuwa unakimisi sana kutoka kwake?
kitu ambacho nilikuwa nakimisi sana kununa. Kuna siku ana moto kuanzia asubuhi mpaka jioni ananuna tu. Mimi nilikuwa na miss hivyo vitu. Nilikuwa na miss sana hivyo vitu. Kwa hiyo kuna issue hiyo kununa. Kuna siku akiamua anafurahi tu kuanzia asubuhi mpaka jioni anafurahi, yeye anafurahi tu. Kwa hiyo mimi nikimwangalia basi napenda sana vile vitu. Lakini tangia nimebadilisha badilisha wanawake zaidi ya watatu, wanne, watano, sijaona mwanamke wa kumfikia huyu. Sijaona huyu mke anajua na anaweza pia. Anaweza.
Anaweza kustahimili.
Anaweza, yeye anajua kwa kila kitu na idara zote ametimia, yuko tu kila kitu. Kwa hiyo hao wengine hawawezi, wanashindwa, hawawezi.
Kwa hiyo unajutia ulichokifanya.
Najutia nilichokifanya, ndio maana naomba tu msamaha, nisamehe tu tuweze kurudisha jimbo nyumbani. Ningefurahi sana, hata ndugu zangu watafurahi sana kama atarudi nyumbani.
Dada, unamsikia?
Mimi ni mchonganishi,
Si nataka nani msikie mwenzio.
nimemsikia. Nimemsikia.
Unamsikia? Okay. Alikuwa nje, mlikuwa nje ya mahusiano kwa mwaka mmoja. Kitu gani ambacho ulikuwa unakimisi sana? Yaani unakimisi sana kutoka kwake?
Ni vingi lakini sitaki kuviongea vyote akapata bichwa. Upendo wake tu ndio nilikuwa naumisi. Basi.
Lakini kuna unampenda.
Nilikuwa
Unampenda?
zamani nilikuwa yani.
Kwa unampenda.
Nilikuwa sasa hivi moyo ushakufa ganzi na mapenzi.
Sio sasa hivi. Ah, bwana mpenda. Lakini mwenzio bado anakupenda.
Sasa hivi Hapana, yani yeye anatoka, yani mimi natoka, yeye ndo anaingia. Kwa hiyo kwa sasa hivi hapana.
Kaka, nadhani ni wakati mzuri pia ambao tumeweza kukutana hapa. Nadhani ni kitu ambacho kimeweza kutokea kwamba huenda na wewe mtaweza kumaliza yale mambo ambayo ulikuwa umeanzisha, kwa sababu kwamba kuwepo hapa nadhani ni ishara njema kwa upande wako. Uongo?
Yaani kweli kwanza mimi nimefurahi sana. Mimi nimefurahi kutukutanisha kwa sababu nilikuwa nawaza hivi unavyoniona mimi, huu si mwili wangu. Mimi nilikuwa nakonda kwa ajili yake. Nilikuwa nakonda kwa ajili yake kiukweli. Mimi nilikuwa ni mnene bro. Mimi nilikuwa ni mnene mtangazaji.
Wewe ulinenepa zaidi hapo.
Nilinepa zaidi ya hapo, nimekonda kwa ajili yake kwa sababu kila mwanamke nitakaye kuwa naye bado hisia zote zinarudi kwake. Kwa hiyo sijaweza kuishi na mwanamke aina yoyote. Wanapita wanaondoka, lakini huwa namfikiria yeye. Ndio maana kama nilivyokuambia, nilikuwa nawaza siku moja. Nilikuwa naenda hata polisi wanisaidie, jeshi la polisi linisaidie kunibembelezea mke wangu arudi. Nilikuwa nawaza siku moja niwaambie ukoo mzima wanibembelezee mke wangu arudi, jimbo langu lirudi. Nilikuwa nawaza sio niende jeshini Lugalo pale wanibembelezee mke wangu harudi, kwa sababu ni mwanamke ambaye nampenda sana. Na nilikuwa nafikiri hata bunge, lakini wewe mtangazaji umeona una haki ya kutupatanisha na leo umetukutanisha. Mimi kiukweli nafurahi tu kumuona mke wangu yuko vizuri, hajapigwa na watu, hajafanya chochote, yuko vizuri kiukweli.
Kaweka na bleach.
Kaweka na bleach, na alikuwa hawekagi bleach zamani, alikuwa ananyoa hivi pembeni pembeni, lakini sasa hivi anaweka na bleach kidogo. Nimefurahi sana mke wangu. Yeye anafurahi sana kurudisha jimbo nyumbani.
Okay, mwambie ulichokuwa unakifanya baada tu ya kuwa na mpenzi wako ambaye ulikuwa naye. Alikuwa anafiti kwa huyo au kuna kitu gani ambacho unaweza kumwambia bwana, nilikokuwa kule nimekosa hiki na hiki na hiki na hiki?
Mimi mke wangu nataka tu nikwambie kitu kimoja. Niliko kuwepo nilikuwa nakosa kwanza furaha. Sawa eh? Nilikuwa nakosa kufanya mapenzi mazuri kwa sababu sisi tulikuwa tunafanya hata mapenzi ya Mungu pia tulikuwa tunafanya. Kwa hiyo nilikuwa nakosa vitu vingi nimevimisi. Asubuhi nikiamka, mamangu unajinunisha tu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mimi vile vitu nilivimisi kiukweli. Kuna wakati unafurahi kuanzia asubuhi mpaka jioni, kuna wakati unapigia ndugu zangu simu, mama mkwe. Yani vile vitu nilikuwa navimisi. Wanawake wote wakifika wao wanawaza hela tu kwangu, wanawaza hela kwangu, wanawaza kunifilisi. Yani hawawazi namna gani ya kuishi, tuishi vizuri. Lakini wewe ni mwanamke. Nimepita na wanawake wengi sana. Shetani sio mimi, shetani. Kwa hiyo shetani ni mtu mbaya, mimi namlaumu sana shetani.
Kwa hiyo unasingizia shetani kwamba alikufanya ukawa na wanawake.
Simzingizii shetani. Unajua yani si kwamba namzingizia, ni uhakika na mimi najua ni shetani tu aliyofanya kitu kama hicho. Hamna mtu mwingine. Mimi wa kuachana mke wangu mzuri kiasi hicho. Cheusi wangu na mimi mwenyewe cheusi. Wanawake wanakuja tu kwangu wananifilisi. Kwa hiyo mamangu mimi nimekumisi kiukweli. Naomba tu msamaha mamangu mbele ya mwandishi wa habari. Mimi tuwe pamoja, tuishi pamoja, tufunge ndoa pia. Na pia nina imani kabisa ndoa yangu mimi sasa safari kama tutafunga ndoa, mheshimiwa atakuwepo.
Okay, nasikia kwamba baada ya kumuona huyu ni cheusi ukaenda kwa cheupe, ulijua kabisa mambo yatakuwa mazuri zaidi. Kwa hiyo cheupe ndo alikuchanganya.
Wale wanawake weupe wanachanganyaga tu, mbona hata si watamu. Wanakuwaga tu kama nyoka hivi, wanakuwa badi badi kama nyoka. Lakini nimemisi mke wangu. Wanawake weusi bwana wana mambo yao kikweli. Wanawake weusi wana mambo yao, ni watamu, ni wazuri, ni wataratibu, ni wapole. Ila usiwachokoze tu, ni wakali pia. Kama hivyo unaweza kaachana nao muda wote. Ila wanawake weupe kiukweli, mwanamke mweupe mimi naona tu kama nyoka tu, kwa sababu sio mtamu kiukweli, sio mtamu. Ila cheusi mangala wangu.
Wewe hebu usinishike.
Sasa mama, si ndio tunapatanishwa nani?
Okay, kwa hiyo ngoja kwanza, mbona unakuwa na haraka? Akikukataa itakuwa.
Mimi nina imani kabisa kwa uwezo wa Mungu hawezi kunikatalia kiukweli. Hawezi yaani shida nilikuwa tu kukutana. Ila kiukweli umetukutanisha ndugu mtangazaji, kunikatalia hawezi. Mimi naona tu mapenzi yetu ndio yanarudi tena.
Wewe shukuru hata hapa nimeshafanya juu chini uweze kukutana naye. Wewe ulikuwa unakutana naye hivi hata kugusana kwa kugusana naye.
Kiukweli kabisa hata simu zangu kwani aliniblock. Mimi huyo mke wangu nampenda, aliniblock yani kwa muda mrefu aliniblock. Hata namba ilikuwa hapatikani.
Nilikuwa nahisi labda akabadilisha, alikuwa na namba sio imesha 90 na ngapi, nyingine imesha ngapi, zote naona hazipatikani.
Umejaribu kutafuta ndugu, baadhi ya mashikaji zako, labda ndugu zako, marafiki zako, kuweza kusuluhisha kuhusiana na mpenzi wako?
Marafiki zangu kiukweli nilijaribu kuwashirikisha, kumbe na marafiki zangu na wao wanampenda. Wanampenda. Kwa hiyo mimi nikaamua basi nyinyi msitupatanishe, nyinyi achana naye. Kwa hiyo marafiki zangu walikuwa wanampenda mke wangu. Kwa hiyo kiukweli sikuwashirikisha chochote. Sikuwashirikisha, ila ndugu niliwashirikisha na walimtafuta. Alikataa kukutana na ndugu zangu. Alikataa kukutana na ndugu zangu, alikataa kukutana mpaka na watu wengine tu, alikataa kukutana nao.
Ulijuaje kama marafiki zako walikuwa wanamtaka mkeo?
Nilikuwa najua kwa sababu nikikaa nao stori zao wanamtamani sana mke wangu. Mbona hata nikiwa naye tunatembea naye njiani, marafiki zangu wanamwangaliaga sana mke wangu usoni. Wanamwangaliaga, kwa hiyo nimegundua hao wanamtaka mke wangu, wanamtaka mke wangu, wanamtaka. Kwa hiyo sikuwashirikisha chochote kitu.
Tunarudi kwa mama yetu bwana. Vipi? Umemsikia? Umemsikia?
Namsikia.
Na mnyali lakini hapo nakuona mjali.
Naona kaa anabweka.
Anaweka. Hizo sound vipi? Ulikuwa hujazimisa?
Hapana, nilikuwa nishamsahau.
Msahau. Okay, mwenzako alisema alikuwa kwenye mahusiano. Tunataka tufahamu wewe ulikuwa kwenye mahusiano na wewe pia?
Mimi niko kwenye mahusiano.
Ulikuwa kwenye mahusiano?
Sasa nilikuwa nipo kwenye mahusiano yangu.
Kwa hiyo na wewe upo kwenye mahusiano.
Sawa, kwa ukiachana na mtu ndio uruhusiwi kuingia kwenye mahusiano, unatafuta sehemu nyingine, furaha sehemu nyingine, lakini unadhani kwamba yani unaingia kwenye mahusiano mengine ukidhani unatatua tatizo, kumbe unaliongeza, lakini unapambana nalo tu.
Kwa ndani ya mwaka mmoja wewe ukawa kwenye mahusiano baada ya kuona na mwenzako naye alikuwa na mahusiano na ambayo alisababisha wewe mkaachana. Kwa hiyo mwaka mmoja wewe ukatengeneza mahusiano au ulikuwa nayo wakati upo kwenye mahusiano?
Hapana, mimi sikuwa na mahusiano yote, nilikuwa nampenda, nilikuwa namuamini pia, nilikuwa siwezi kusema kwamba nichepuke niende sehemu, kwa sababu kila kitu alikuwa ananipatia, ila mwenzangu yeye sikujua alichokuwa anakosa kwangu ni nini hadi akaamua kwenda kumtafuta mwenzangu, mwanamke mwenzangu. Kwa sasa hivi magonjwa ni mengi sana. Kwa ukiona hivyo bwana, unamwambia bwana baki nje yako, haelewi. Baki nje yako, wewe umetulia, kumbe mwenzako yeye ndo anaenda kuchukua magonjwa kule anakuletea. Kwa mimi nikaona isiwe shida, basi wewe baki na huyo uliyemchagua, kwa sababu yeye ndo umemwona mzuri sana. Mimi umeniweka ndani, unaona mimi mbaya tena, umeshanikinai. Kwa hiyo unaona yule ndo mzuri. Kwa hiyo baki na yule, ngoja mimi niondoke nikatafute wa kwangu, huenda wewe sio riziki yangu. Safari yetu ndo imeishia hapa. Nikaenda kuanzisha maisha yangu mengine. Bahati nzuri nikakutana na huyo ambaye niliona sasa hivi.
Mwenzako anasema kwamba mahusiano aliyokuwa nayo alikuwa amepata cheupe cheupe cheupe, au sio? Lakini cheupe nacho bado kikaendelea kumfanya kama mwanaume boga boga fulani hivi. Yaani hakulizika kama ambavyo alikuwa ametegemea. Wewe kwa upande wako vipi? Una enjoy na mapenzi ambayo unayo hadi kwa sasa hivi?
Kwa hiyo niko jamani, ni msije mkaniharibia mahusiano yangu jamani.
Nataka tujue una enjoy?
Sio kwa sababu yeye kasema enjoy na mimi niseme si enjoy. Nile naye kwa sababu ni mtu pia ambaye yupo kwenye, yani yupo kwenye maisha yangu. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba na enjoy si enjoy. Hiyo ni siri ya moyo wangu, siwezi kumpa tena udhaifu. Unajua mtu akijua udhaifu wako ndo anageuza kama fimbo ya kukuchapia. Kwa hiyo huyu nitampa sababu ya kusemaje, huyu si yupo kule kwa sababu ya kitu fulani, labda kwa sababu ya kufariji moyo wake, sababu mimi nilimtesa hivi hivi, kwa atatafuta sababu. Kwa hiyo niliye naye kwa sasa hivi
Unacheka? Au ni yale anasema upo na mpenzi wako unampenda, lakini tatizo na yeye anampenda ex wake.
Unampenda nampenda mwingine. Kwa hiyo haina shida, tunasukuma maisha yaende, kwa sababu nilichojifunza kwamba huwezi kupata mwanamke wa peke yako au mwanaume wa peke yako. Kikubwa ni ile kuheshimiana tu. Ukiona mwanaume wako, unajua nyewe wanaume mko hivi, mnaweza mkawa na mahusiano nje ya ndoa hata miaka 10, lakini mke wako asijue. Ila ukiona mwanaume wako anaanza kukuonyesha kwamba ana mtu nje, ujue ameshaanza kukuchoka na yani upendo wote amehamishia. Kwa hiyo ndio huyu sasa alikuwa anafanya hivyo. Alikuwa na uwezo wa kuwa na mchepuko na nisijue, lakini alivyoanza kunionyesha vile, na ukimwambia bwana mimi hichi kitu sipendi, kesho anakirudia kile kile. Kumbe yani ameshajua kwamba hichi kitu mke wangu hakipendi.
Umeona? Na ndo hicho cha anachokirudia. Kwa nikaona haina haja tena.
Okay, sawa. Upo kwenye mahusiano, tunafanyaje sasa? Umemsikia ndugu yako anasema yupo kwenye mahusiano.
Mimi nimemsikia, ningependa tu kwamba huyu aachane naye. Mimi saizi niko serious sana na yule white ambaye anaitwa Esther, nishaachana naye. Namtaka sana huyu mamangu. Mamangu nampenda, tuishi naye tuzeeke tu pamoja. Kwa hiyo naomba ndugu mtangazaji utusaidie. Si mimi napenda kuishi pamoja na mke wangu. Utusaidie, na kama utashindwa tuiombe serikali tusaidie. Mimi huyu mwanamke nampenda kuliko chochote, yani nampenda kuliko hata kula. Nampenda kuliko hata ndugu zangu. Yani nampenda yani kwa kila kitu.
Okay, sawa. Mimi nakuachia uwanja bwana, au sio bwana? Nakuachia uwanja uweze kujimwambafai. Utajua wewe ufanye nini ili mpenzi wako aliyekuwa mke wako urudiane naye, uende ukapata bahati kwa mara nyingine tena, na ni fursa hii nakuachia.
Tu nisamee kwa sababu ile ilikuwa ni shetani tu. Kwa hiyo shetani ndo alikuwa amejiinua hadi ikafikia kitendo cha kuachana mimi na wewe. Sio lengo, sio mimi. Lengo ni shetani, na shetani ni mtu mbaya,
Kwa shetani kwa nini hakunipitia mimi?
na nimelijua kosa langu pia.
Kwa sababu umelijua kosa lako na umekuja kuniomba msamaha, nakupa masharti haya mawili. Kama unanitaka yule niliye naye, kwani umenikuta hapa nimechuja, nimekonda, nimefubaa, yule anatumia gharama baba.
Haujachuja mamangu, haujakonda, haujafubaa.
Ukiwa tayari, naomba ndugu zangu, najua kwetu napajua, kachukue barua peleka, chukua mahali peleka, nioe. Si unaelewa? Si unaelewa? Ukinitaka kweli, ukinitaka kweli.
Nimekuelewa mamangu. Si nikikutaka kweli mimi nakutaka, yani mimi nakupenda, yani mimi nakupenda kutoka moyoni, niko riri kabisa, mimi nakupenda kutoka moyoni.
Mimi sitaki hizo stori zako za sungura na fisi. Nimekwambia ukitoka hapo unaitaka yule mwenzako yuko mbioni kunioa. Ukinitaka kweli, nenda kachukue barua, waite washenga, njoo nyumbani, ongea na wazee.
Basi haina shida, haina shida mamangu.
Najua una
Kwanza asante.
sitaki maneno mengi. Asante yako peleka huko.
Sasa lazima nikuambie asante mamangu.
Peleka huko.
Tushapoteana kwa muda mrefu mamangu. Mimi ulishoniambia sawa.
Na niache. Niache, nimeshakwambia maneno sitaki, maneno sitaki.
Kwanza umenisamee mamangu. Kwanza naomba nisamee kwanza, cha kwanza umenisamee.
Hebu niache.
Kuleta barua sio shida. Shida umenisamee kwanza kwa yale niliyoyafanya.
Wewe nimekwambiaje? Sitaki maneno yawe mengi. Propaganda sizitaki.
Sasa si uongee mbele ya waandishi wa habari kama kweli umenisamee. Uongee mama, ili na mimi nikitoka hapa nilizike.
Bwana, nimeshakusamehe, hebu nenda huko.
Sasa mama, mbona kama unanifukuza yani kama hivyo, yani bado yani hatuko romantiki pia.
Unataka romance?
Mimi napenda mama tuwe romantic. Yaani mimi napenda.
Hebu achana na mimi.
Basi niambie tu, niambie kitu kimoja tu.
Hebu achana na mimi bwana. Wewe, nimekwambiaje? Sitaki unipigie magoti. Umesikia? Haya magoti yako ya kumte ondoka. Masharti yangu zingatie.
Ya, nashukuru mamangu kwa kunisamehe.
Nimekwambiaje? Pata masharti niliyokupa. Ukinitaka mimi, unajua familia yangu ilipo, peleka barua mahali unioe. Haya, nimekusamehe.
Asante mamangu jamani. Asante kipenzi changu mama. Ndaishirikisha mpaka serikali mama. Asante kwa kunisamehe.